Mimi sio special appearance wala sio mwalikwa.
Imekutana tu kwenye bata zako.
Mimi nipo kwenye cabinet ya waandaaji.
Na waandaaji.
Kwa hiyo na mimi ni mmoja wa washiriki katika vitu vya nani vya hii issue.
Okay, sawa. Ilikuwaje walipokuwa approach kwamba tunatamani uwe mmoja kati ya waandaaji wetu?
Mara ni mshikaji wangu, kwa hiyo aliniambia bwana Petit, naomba uje unisaidie ile jambo kucoordinate vitu viwili vitatu. Na mimi sikuona kwamba kuna ni ubaya kumsupport kijana mwenzangu ambaye anapambana na anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa kanda ya Ziwa mimi najua ni Malaa ndo anafanya vizuri zaidi, umeona? Kwa hiyo sasa kwenye tasnia hii ya industry ya muziki tukiona kuna mtu ambaye anafanya vizuri, mimi siwezi nikusita ni kumsupport. Kwa hiyo ndio maana niko front kumsupport.
Sawa, tulikuwa wote pamoja airport wakati tunatua. Ulichokidhania na ulichokishuhudia ni yale yale au kumeona zaidi ya kile ambacho ulikifikia katika leo?
Ni zaidi nilichokitegemea kwa sababu nimekuwa excited sana baada ya kuona kwamba imekuwa full house.
Yeah.
Watu wamejaa mapema. Umeona, ni kabla show haijaanza lakini watu wamejaa. Hii inaonesha ni namna gani watu wa kanda ya Ziwa, watu wa Mwanza wanamkubali Malaa. Umeona, kwa sababu kitu cha kwanza kwenye event mwandaaji ndo anatakiwa awe ana bond na watu ambao anawakaribisha ni kwenye event. Kwa hiyo hii imenionyesha picha kubwa sana kuonesha kwamba Malaa Auto Garage wako vizuri kwenye masuala mazima ya kuandaa.
Sawa, Petit amehudhuria shughuli nyingi sana na umeshuhudia Miss Kinondoni, Miss wapi, Miss Mwanza unaiweka kwenye level gani? Inafaa kufananishwa na nyingine au ina upekee wake?
Kwa jinsi nilivyoiona Miss Mwanza inaweza ni kutoa Miss Tanzania kwa sababu maandalizi yaliyofanyika hapa tangia asubuhi sisi tumeshinda hapo je tunaandaa, lakini nilivyoenda kujiandaa mimi ndani, nilivyorudi, nilivyokuta watu sikuamini kwamba watu ndio ambao nilikuwa nawategemea. Umeona, nilitegemea show itakuwa vizuri, lakini sikutegemea kama nitakuwa vizuri kama hivi ilivyokuwa. Kama unavyoona watu wanazidi ni kuingia.
Sawa, wewe ni mojawapo ya watu ambao hujaja tu hivi pia umeambatana na Jay Melody ambaye tunafahamu kwamba ana perform leo, ikiwa pia anakuja kuperform albamu yake ambayo ni kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Kwa wanamwanza ambao wanakutazama live, una nini cha kuambia kwa show ya Jay Melody leo?
Jay Melody ndo kwa mara ya kwanza anakuja tangia atoe album, na Jay Melody ndo ataperform kwenye Miss Mwanza. Na yeye kajiandaa sana, yuko excited sana, umeona? Kwa sababu nakashapewa taarifa kwamba huku hali ilivyokuwa, kwa hiyo na yeye maandalizi yake na hakika kajiandaa vizuri sana, ni kwa ajili ya kutupa ni burudani na zoezi zima la hii swala la Miss.
Mwanza ni mji wa hip hop na kurudisha pale pale, bado unaamini kwamba Lunya ndo msanii wa hip hop?
Best rapper, best rapper, best rapper. Msimamo wangu
Umeisikia lakini diss ya nani ya Toxic Fuvu?
simjui kwanza.
Umfahamu Toxic?
Simjui, sio kwamba simfahamu, simjui.
Petit mwanangu, usidanganye.
Wallahi na pia watoto wangu wafe sasa hivi kama naongopa. Mungu mmoja.
Au mjui
Young Killer Msodoki
Sijawahi kumsikia Otoxi, simjui, sijawahi kusikia hata nyimbo yake moja. Kama naapia Mungu atanihukumu kwa hichi ninachokisema hapa.
mkali sana wa freestyle.
mama. Sawa, kuna Young Killer Msodoki Mwanza Mwanza.
Namjua rapa mzuri, lakini huu sio wakati wake.
Ndio. Sio wakati wake kwa maana gani?
Yaani wewe unamjua Nkila, nyimbo yake ya mwisho alitoa ipi?
Ametoa Young Killer ametoa. Sikia, subiri brother.
Hiyo ndio shida sasa.
Amemjibu Young Lunya.
Hutaki kukubali, unaanza hadi tena anza ni kunong'oneza. Mimi nimekuuliza wewe, nyimbo yake ya mwisho alitoa ipi?
Amemjibu Young Lunya.
Ndio ya mwisho. Basi wewe mfuatilia Nkila. Wewe mfuatilia Nkila.
Baada ya albamu ametoa.
Mimi namfuatilia Nkila.
Yeah.
Umeona? Najua nyimbo yake ya mwisho aliotoa. Wewe mwandishi wa habari ambaye unaniuliza mimi, hujui nyimbo yake ya mwisho. Sasa unaulizaje swali hujui nyimbo yake ya mwisho aliotoa?
Lakini pia Petit hatumjaji msanii kwa nyimbo yake ya mwisho, kwa kazi yake ambayo ameifanya.
Sasa mimi nimekuuliza wewe, si umesema kwamba yule ni best?
Yes.
Nimekuuliza yule ni mwanamuziki mzuri, sikatai, lakini time yake imeisha. Huu muda ni muda wa Lunya, sio wa rapa mwingine yote. Lunya ndo mwenye rapa mwenye style za kisasa. Ukileta ni style za kizamani huwezi kwenda. Hatuwezi kusikiza nyimbo za kale, tunasikiza nyimbo za sasa, style za sasa, rap, michano,
Kwa hiyo bwana, nyimbo
Raste, Raste.
style.
bwana ya Young Killer huwezi ukaifananisha na nyimbo yote ya Young Lunya aliyoitoa.
Siwezi. Nisiwe mnafiki, siwezi. Kwa sasa siwezi.
Sawa, hongera sana kwa ubingwa wa Yanga.
Asante sana. Hiyo ndo la muhimu ulioliacha. Hii katika vitu ulivyoviacha, umeongea vitu vyote lakini hilo umelisahau.
Sawa.
Sio ubingwa tu. Na tunamtoa MVP pia, Master Key Aziz Ki.
Wako sawa na Aziz Ki na Faisal.
Siogopi. Siogopi mkubwa bala lake.
Lakini Aziz Ki anaondoka.
Kwenda wapi?
Hajaongeza mkataba wowote.
Kwenda wapi?
Anaondoka nchini.
Sasa wewe ukisema kwamba Aziz Ki anaondoka, umeona? Basi wewe Wewe nishajua timu gani unashabikia. Na timu uliokuwa wewe kuna mmoja naye anaondoka.
Rasta.
Nani huyo?
Timu unayoshabikia wewe pia kuna mmoja naye anaondoka. Kwa hiyo mambo yatakuwa anaingia anatoka.
Vice versa.
Kwa hiyo kuna ukweli ndani yake.
Sijui kama ni kuna ni ukweli, lakini kwani wangapi wamepitia Yanga?
Okay.
Wangapi wameondoka? Walitegemea kwamba msimu huu hatuchukui ni ubingwa. Msimu huu tumechukua ubingwa, magoli tunayo mengi, tumevunja ile rekodi ya msimu uliopita. Kwa hiyo tuko vizuri Yanga, sio kitu cha kudiscuss. Sasa hivi ukiongelea Yanga unaongelea mazuri tu, hamna mabaya Yanga. Yanga hawana dhambi. Dhambi za Yanga zote wapewe makolo.
Rasta, Lunya angekuwa kama kwenye mchezo hivi wa mpira, unamfananisha na mchezaji gani?
Lunya yuko mastaki mkubwa sana, ni mwingine. Anyuko funguo.
Unahisi ni kwa nini anachukuliwa negativity na rappers wengine?
Hao rappers wengine hawajui kurap na ndio maana wanamchukulia yule tofauti. Umeona yule ni rapper wa kisasa, style zake za kisasa.
Mashabiki wengi wanasema style zake hazishtui, flows zake ni zile zile.
Sawa, lakini tizama ni show zetu basi, yani zinakuwaje? Hazishtui, lakini show tizama. Hazishtui, nenda YouTube katizame. Hazishtui, nenda ma Spotify kaangalie. Je, hazishtui lakini wazisikiliza au hawazisikilizi? Sikia bro, nikwambie kitu kimoja. Kwenye mafanikio yote yanapoanza, haters hawakosi.
Sure.
Yeah.
Sure thing. Tumemwona pia Lunya sasa hivi mmetoka nje mipaka, mlikuwa na safari juzi kati hapa, mmeenda Lagos na issue kama hizo, kina Sarkodie, kina wasanii kibao, yani mmemeet nao.
Unanielewa sasa?
Yeah.
Utaingia kwenye mfumo taratibu. Ndio maana nimekuambia usimfananishe Lunya na rapa yeyote kwa sababu level alizoenda yeye hakuna rapa ambaye kaenda.
Tutegemee labda
Umeelewa? Na bado kuna mengi ya kuona. Mimi nakuombea Mungu akupe maisha marefu.
nipe exclusive, nipe exclusive.
Una mengi ya kuona.
Nipe exclusive, nipe exclusive.
Usiwe kipofu tu. Una mengi ya kuona baba. Muda upo.
Lunya, nipe exclusive. Lunya amefanya kazi na wasanii wangapi international mpaka sasa kwa hii safari aliyofanya?
Yaani siwezi nikatoa siri za kambi na wakati wewe upo na unasikiliza, vitu ni vitatoka utavisikia. Kwa hiyo mimi nakuombea maisha marefu ili uone mengi.
Tofauti ya Rasta Petit Man na mameneja wengine ni ipi?
Tofauti?
Ya Petit Man Rasta kwenye kumanage mziki wa rap na mameneja wengine ni ipi mpaka?
Mimi ujue na tofauti kubwa sana na mameneja wengine. Umeona, kwa sababu mimi ni mfanyaji wangu wa kazi ni wa kitofauti zaidi. Lakini mimi nikiamua uende mjini, unaenda mjini. Nikiamua nubaki ni kijijini, utabaki kijijini. Sasa wewe jiulize hapo, natumia mbinu gani mpaka kumfanya mtu aende mjini? Nikisema wewe utabaki kijijini, utabaki kijijini. Hata ufanye nini uendi mjini. Uoge ufanye nini, lakini mjini uendi. Petit Man tofauti na meneja wengine. Mimi ni kijana safi ambaye na support muziki sana, sichagui mtu yote.
Sure thing. Sure thing.
Kila mwanamuziki anayekuja ushauri kumsupport kufanya nini, na support pale ninapoweza. Petit Man ni kijana smart sana, akivaa anapendeza ya kama mnavyoona.
Sure.
Kwa hiyo mkiwaweka mameneja wenu muangalie na vigezo nilivyovitaja mimi. Je, wanavyo? Je, wasanii wao wanaenda mjini kwa haraka? Wengine
Sure. Eh bana, tumemwona Lunya amemingle na Country Wizzy.
bana, mbona maswali mengi ya Lunya sana wakati tupo kwenye Miss Mwanza?
Sikile. Okay, sawa, tumekuzoea kwenye management ya mziki na issue kama hizo. Kwenye masuala ya Miss huku imekuwaje tena mzee wangu?
Sasa hapo unaniuliza ni swali ambalo ni jibu lake hata mimi sina la kukupa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nipo kwenye tasnia. Kwa hiyo ni mamisi ni kunialika mimi kitu cha kawaida, au ni kuhusika kwenye hii kitu ni kitu cha kawaida.
Swali la kumalizia. Tumemwona Lunya amemingle sana na Country Wizzy. Yaani since way back wako naye. Lakini collaboration zao zimekuwa ni za kutafuta sana chache. Last time walikuwa na collaboration Current Situation, na hapa juzi kati wameachia kama ngoma na watu wengi kina Mone, kina nani, serikali kuu. Why inakuwa hivyo kuwapata Lunya na Country Wizzy?
Chemistry sometime uweze ni kukupuka na kufanya tu nyimbo na msanii. Kwa hiyo lazima
Unaamini Lunya hana chemistry nzuri na Country?
yani ninapozungumzia ni chemistry ni bondi. Nadhani hawajapata muda wa kutosha, japokuwa ni washikaji na watu wa karibu sana, lakini kuna muda ambao hawajaupata mrefu wa kuweza wao kufanya jambo lao, kufanya kitu chochote.
Tumalize kwa kodi za leo. Imegharimu shilingi ngapi juu mpaka chini, tukianzia na nywele kila kitu?
Ndugu yangu mimi TRA wananifuatilia sana. Siwezi kutaja, lakini suti nilovaa ni ya gharama sana, imetoka kwa JM. Sio suti ya kawaida, kuanzia material ya kitambaa chake, sio kitambaa cha kawaida kama kishike basi kidogo.
Meza ya wageni rasmi.
Umeelewa nilichokwambia sasa? Umeelewa eh?
Inaendaje hiyo?
Tofauti.
Inaendaje bei?
Ni pesa nyingi ambayo ni pesa wewe unaweza nikulipa ni kodi hata miaka 3. Ndio hichi kitu nilichokivaa hapa.
Kama kadhaa hivi.
Yaani yeye mna upuuzi huko. Milioni 2 ngapi huko? Yaani yeye mna upuuzi kwa sababu ukiangalia hiyo moka, ukiangalia vitu vilivyokaa. Lakini cha umuhimu ni kuvaa kupendeza. Haya mambo ya kutaja mabei manini manini vitu vya kawaida, lakini jua suti yangu nilovaa ni ya gharama kwa sababu inaonekana kabisa.
Ushawahi kuwaza kuigiza? Una muonekano mzuri sana maybe.
Hoja nifuatilia, mimi nipo kwenye tamthilia na baadhi ya tamthilia nipo na nishafanya maigizo sana na ndio sehemu yangu nilipotokea huko.
Nakubali mama.
Fuatilia ni historia yangu na utajua nimetokea wapi.
Shukrani sana.
Saluti sana.